السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه العظيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولقد أخرج الإمام النسائي رحمه الله تعالى في سننه وغيره من أصحاب السنن من حديث الصحابي الجليل أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عبد الرحمن ابن صخر الدوسي على الصحيح قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، يفتح فيه أبواب الجنة ويغلق فيه أبواب النار وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu Waislamu, sasa hivi hatuna zaidi ya siku 4 ama 3 kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Shahrullahi al-Mubarak. Sasa masiku yamekwisha, Ramadhani inakurubia kuingia. Fabihadhihi almunasaba, kwa munasaba huu, kwa kuzingatia masiku haya tuliyonayo, masiku ya mwisho kabisa ya mwezi wa Shaaban, na tunakimbilia siku za mwanzo kabisa za mwezi wa Ramadhani, tuna haja ya kuzungumza maneno yenye kufungamana na mwezi huu wa Ramadhani. Leo hii tutamzungumzia mgeni wetu wa Ramadhani, الضيف المنتظر، شهر الله رمضان، Ala al-abwab, fakaifa nastaqbiluhu? Haya ndio mazungumzo yetu. Adhaifu almuntadhar, mgeni anayesubiriwa kwa hamu na bashasha na vicheko na hoi hoi na chereko, mgeni mheshimiwa kwa Waislamu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ushafika milangoni katika majumba yetu, katika miji yetu, katika nchi zetu. Ramadhani inabisha hodi. Suali hapa, fakaifa nastaqbiluhu, vipi sasa tutampokea mgeni huyu? Vipi apokelewe mgeni huyu adhim, shahrullahi Ramadhan? Haya ndiyo mazungumzo yetu ya leo katika khutba hii. Barakallahu fikum. Ayuha nnasu ibadallah, i'lamu annahu yanbaghi lilmuslim an la yufarrita fi mawasim at-ta'at wa an yakuna min as-sabiqina ilayha wa min al-mutanafisina fiha, kama qala Allah azza wa jalla, wa fi dhalik falyatanafas almutanafisun. Fahamuni Waislamu, ndugu zangu katika imani, kwa hakika hasa haitakikani na sio sawa kwa Muislamu kuzembea katika misimu ya taa, akawa nyuma, akawa mzembe, akawa mvivu, akawa mughaffal katika misimu ya taa, bali yatakiwa Muislamu mwenye kujitambua awe ni mwenye kushindana kuelekea misimu ya kheri, wa an yakuna min as-sabiqina ilaiha wa min al-mutanafisina fiha, awe vile vile ni mwenye kushindana na wengine katika mambo ya kheri na misimu ya kheri, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake, wa fi dhalik falyatanafasil mutanafisun. Na katika hali hiyo waliokuwa nayo al-abrar min ahli al-janna min an-na'im al-muqim wal jazaa'i al-hasan, katika hali waliokuwa nayo watu wema wa peponi, katika neema walizokuwa nazo za kudumu ndani ya pepo na malipo mazuri waliopewa na Mola wao kwa sababu ya wema wao katika ulimwengu, katika hali waliokuwa nayo wale watu wema humu peponi, basi na washindane sana kwa ajili ya kuipata hiyo pepo wenye kushindana. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna katika watu wameamka, yaqidhun, wako macho, wameamka, wanaitumia fursa hii ya Ramadhani kwa kuzifanya khairati mbalimbali na kupata faida na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fatuba lahum thumma tuba lahum, ni mafanikio yaliyoje waliokuwa nayo, wamefanikiwa hao, ni kheri hiyo. Waya asafa waya hasrata ala man a'rada an, masikitiko yetu, majuto ni kwa wale ambao wameupa nyongo mwezi mtukufu wa Ramadhani, wastahana fihi, na akaudogosha mwezi wa Ramadhani, akawa anaonekana kwamba ni miezi ya kawaida, ikawa miezi mingine. Falam yarfa bihi ra'sa, ikawa muislamu huyo hajanyanyua uso wake kuitafakari na kujipanga kwa ajili ya Ramadhani. Masikitiko makubwa ni kwa mtu huyu, li'annahu wallah min al-khasirin alladhina wusifu bil khaybati wal khidlan. Mtu kama huyo, muislamu kama huyo, ni katika waislamu waliokula hasara, waliyadhu billah. Almughaffal an shahr Ramadhan ni katika waislamu waliokula hasara ambao wamesifiwa kama ni watu Waliopoteza thamani, ni watu waliodhalilika kwa sababu ya kushindwa kujua nafasi ya Ramadhani. Akhraj al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala fi al-Jami' wa huwa hadithun sahih wa talabatu al-ilm hafidhuhu, wanafunzi wamehifadhi hadithi hiyo, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu قال قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهو على المنبر. Abu Huraira anatusimulia kadhia kwamba aliwahi kusema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwazungumzisha Waislamu akiwa juu ya membari yake alayhi salatu wassalam kwa kusema raghima anfu rajulin dhukirtu indah falam yusalli alayya, imegusa mchanga pua ya mtu ambaye raghima anfu rajulin ay lasiqa anfuhu biturab, bimaana khaba wa khasir wa dhal, imegusa mchanga pua ya mtu ambaye nimetajwa mbele yake kisha hakuniswalia, amekula hasara huyo. Wanasema Waswahili, ameruka patupu, amelamba mchanga huyo. Ametajwa Mtume alayhi salam mbele yake kisha hakumswalia. Thumma qala alayhi salatu wassalam wa raghima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan thumma insalakh qabla an yughfara lahu, na imegusa mchanga pua ya mtu ambaye imemuingilia Ramadhan kisha mpaka Ramadhani inaondoka inamalizika, ikawa mtu huyo hajasamehewa, jipua lake liburuzike kwenye mchanga kwa upuuzi aliyokuwa nao. Kisha akamalizia Mtume alayhi salam, wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu alkibara au ahaduhuma falam yudkhilahu aljanna. الشاهد من الحديث بارك الله فيكم قوله صلى الله عليه وآله وسلم رغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. Ndio nikasema anayeghafilika na Ramadhan, akaipa nyongo Ramadhan, akaipuuza Ramadhan, hakuiwekea mipango, fahuwa min alkhasirin min almawsufin bilkhayba walkhidlan. Ayuha an-nas ibadallah. Sasa kwa mtiririko huo lazima tujue mgeni wetu huyu Ramadhan aliye mbele yetu tunampokea vipi, tunajipangaje naye, ni yapi ya muhimu ya kufanya, kwa kuwa masiku yamekwisha na mgeni yuko milangoni anabisha hodi, ataka kuingia, na wenyeji wake ni sisi. Kaifa nastakbil, vipi tuupokee ugeni huu adhimu? Ayuha nnasu ibadallah, ذكر أهل العلم في مصنفاتهم بعض الطرق التي ينبغي للمؤمن أن يسلكها في استقباله لشهر رمضان. Wanawachuoni wetu hawako nyuma, wameandika na kueleza kwenye vitabu vyao baadhi ya njia muhimu, baadhi ziko nyingi, nitataja baadhi ambazo yatakiwa kwa muumini azipitie njia hizo, azifuate njia hizo katika kuupokea mwezi wake wa Ramadhani. Famin hadhihi turuq ala sabili al-ajala, miongoni mwa njia hizo kwa haraka haraka, ad-du'a bi an yuballighaka Allahu shahra Ramadhan wa anta fi sihhatin wa afiyah. Njia ya kwanza ya kuukaribisha mwezi wa Ramadhan ni wewe kumuelekea Allah bisidqi wal ikhlas wat tadarru', kwa ukweli na kwa ikhlas, utakasifu wa nia, na kwa unyenyekevu wa hali ya juu.
Kwenye faragha zako mbalimbali, kwenye ibada zako mbalimbali, katika minasabati ya kukubaliwa dua, muelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka sasa umuombe akufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa anta fi sihhatin wa afia, hali ya kuwa wewe upo katika afya njema na siha kamili. Maana kuna ambao hawatofika kwa ajali mbalimbali. Almautu maana, mauti tunayo sisi, hakuna mwenye kujua ajali yake. Siku 4 au 3 si chache kwa kifo. Sasa kuna ambao hawatofika, muombe Allah akufikishe ukiwa mzima. Lakini kuna ambao watafika wakiwa ni wagonjwa, watashindwa kutumia fursa ya Ramadhan. Ramadhani ina furas, lakini inahitaji siha wal afya, inahitaji uzima na afya. Huko kufunga tu kwahitaji afya. Ibadat za as-salah, ibada za swala, al-faraid wan nawafil, kadhalika qiyamul layl zahitaji afya. Na tunao baadhi ya Waislamu wanapenda dini, tuko nao misikitini, inaingia Ramadhani kwa miaka kadhaa na wengine miaka hivi karibuni, wallahi hawezi kufunga, hawezi kufunga. Mkizungumzia habari ya funga, yeye hawezi kufunga kwa sababu ya maradhi, hawezi qiyamul layl kwa sababu ya maradhi. Yupo anatamani atumie fursa ile, lakini hawezi. Sisi ni nani? Tusifikwe na yale yaliyofika wale. Tumuelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na siha na afya, ili tuweze kuchangamkia fursa zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani za kiibada, min siyamin wa qiyamin wa dhikrin wa tilawati alqur'ani wa ghairiha min alibadati walqurbat. Tuweze kuchangamkia fursa za kufunga hiyo saumu ya faradhi, alqiyam, kusimama qiyamul layl, at-tahajjud, salatu tarawih, kufanya dhikri, miradi na dua mbalimbali, kusoma Qur'ani kwa kasi kabisa, pengine ukaimaliza Qur'ani juzuu 30 zaidi ya mara moja, na mambo mengine mengi ya kiibada na ya kikurbati ambayo yamo ndani ya Ramadhani. Walihadha barakallahu fikum, kana salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim, ilikuwa ni njia ya wema waliotangulia, ulikuwa ni utamaduni wao na ni utaratibu wao inapokurubia Ramadhan kuomba dua. Kanu yad'una Allah an yuballighahum Ramadhan, walikuwa salafu salih wanamuomba Allah dua za ikhlasi kabisa kwamba Allah awafikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Thumma yad'unahu, kisha wanamuomba tena an yataqabbalahu minhum, kwamba Allah awakubalie hiyo Ramadhani yao, funga zao, swala zao, sadaka zao, khairati zao. Baada ya kuzifanya wanamuomba tena Allah akubali, kwa sababu innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika si vinginevyo anakubali Allah kutoka kwa wacha Mungu. Waweza ukafanya usikubaliwe kwa sababu hujafikia daraja la kukubaliwa ibada zako kwa udhaifu wa ucha Mungu wako. Nasallallahu salam. Salaf walikuwa hivyo. Haya ameyataja al-Imam al-Allama al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi, Abu al-Faraj, kwenye kitabu chake maarufu kabisa Lataiful Ma'arif, ameyazungumza hayo kwa urefu. Talabatul ilm wanaweza kurejea huko. Lakini pia katika njia za kuipokea Ramadhan, ayuha nasu ibadallah, alhamdu washukru ala bulughihi, ni wewe kumhimidi Allah na kumshukuru yeye juu ya kufika Ramadhani. Ikiwa Ramadhani itaandama na wewe upo, watakiwa utumie fursa hiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi yeye Kwa kufika kwako katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Limadha? Lianna shahra Ramadhan min akbar ni'ami llahi ala almuslimin, wallahi alazim, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala alizozimwaga kwa Waislamu. Sasa lazima tumshukuru yeye na tumhimidi yeye kwa neema hiyo. Na hapa wametaja ahlul ilm alhamdu washukru. Wale talabatul ilmi wanafahamu alfarqu baina alhamdi washukr. Falhamdu barakallahu fikum a'ammu muta'allaqa wa akhassu ala, washukru a'ammu ala wa akhassu muta'allaqa. Wanaeleza ahlul ilm kwamba alhamd inahusisha ulimi peke yake, ni maalumu kwa kiungo maalum na ni ulimi peke yake. Lakini alhamd inahusika fi na'ma wa fi dharra. Alhamd unaweza kumhimidi Allah katika neema, kadhalika katika madhara. Hiyo ni alhamd. Amma shukr wanasema ni aamu ala. Shukr kifaa chake kimeenea, unaweza kumshukuru Allah kwa ulimi wako au kwa moyo wako au kwa kiwiliwili chako. Unaweza ukatumia vyote hivyo kumshukuru Allah, lakini shukuru ni akhasu mutaallaqa, ni maalumu tu kwa neema. Huwezi kuwa una nikma ukamshukuru Allah, yani waumwa wewe mautiuti, upo kwenye drip ICU, ukizinduka usema ashkurullah, la, sema alhamdulillah. Sasa yote haya uyafanye alhamdu wa shukuru, umhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na umshukuru. Ndio akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala maneno mazuri sana kwenye kitabu chake Al-Adhkar. Qala rahimahullahu ta'ala: i'lam annahu yustahabbu liman tajaddadat lahu ni'matun dhahira au indafa'at anhu niqmatun dhahira an yasjuda lillahi ta'ala au yuthni alayhi bima huwa ahlu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, imamuna, kwenye kitabu chake Al-Adhkar, baadhi ya maneno yake anasema, fahamu kwamba inapendeza, imekokotezwa kwa yule mtu ambaye neema imekuja upya kwake, kapata neema mpya ambayo ni ya dhahir, kadhalika ameondoshewa balaa la dhahir ambayo ilikuwa limkumbe yeye, inapendeza kwake an yasjuda lillahi shukran, amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye kushukuru, au yuthnia alayhi bima huwa ahlu, au amsifie Allah azza wa jalla kwa vitu ambavyo yeye Allah anastahiki vitu hivyo. Maelezo haya wanayatoa ahlul ilm wakiashiria kwamba Ramadhani min akbari ni'am, Ramadhani ni katika neema kubwa kabisa ambazo wamepewa Waislamu. Inapoingia Ramadhani na wewe upo, tumia nafasi ya kumhimidi Allah kwa mdomo wako sana. Tumia nafasi ya kumhimidi Allah, ya kumshukuru Allah kwa mdomo wako na kwa moyo wako na kwa kiwiliwili chako sana, kwa neema aliyokupa ya Ramadhani. Hili ni jambo la pili katika namna ya kuipokea Ramadhani. Lakini jambo la tatu ambalo wanaeleza ahlul ilm ni katika njia za kuipokea Ramadhani ambayo iko mbele yetu, alfarahu walibtihaju biwusuli shahr Ramadhan, ni kudhihirisha furaha, kufurahi na kuonyesha bashasha kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni katika moja ya njia za kuipokea Ramadhani, na hii ni kinyume kabisa na walivyo Waislamu wengi hivi leo inavyoingia Ramadhani. Hili wamelikosa Waislamu wengi. Kwa hivyo kudhihirisha furaha na bashasha kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani imethibiti kwa hadithi ambayo nimeitanguliza mwanzo wa khutba inda al-Imam an-Nasa'i rahimahullahu ta'ala katika sunani yake. Kadhalika wengine katika wanawachuoni katika sunna wameitaja hadithi hii, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu.
Anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yubashiru ashabahu biqudumi shahri Ramadhan. Mtume alayhi salam utaratibu wake alikuwa anawabashiria masahaba zake. Bishara ni habari ya furaha, ni habari ya kufurahisha. Kwa hivyo Mtume alayhi salam alikuwa akiwapa bishara masahaba zake kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwaambia qad jaakum shahru ramadhana, kwa hakika umekujilieni nyinyi mwezi wa Ramadhani. Kisha anasema shahrun mubarakun, ni mwezi uliobarikiwa, umejazwa baraka ndani yake. Iftaradha Allahu alaykum siyam, awaambia Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu yenu kuufunga mwezi wa Ramadhani. Yuftahu fihi abwabul janna, bishara hizo inafunguliwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo. Wa yughlaqu fihi abwabun nar, na inafungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya moto. Wa tughallu shayatin, ay tushaddu bisalasili wal aghlal, na wanafungwa minyororo mashaitani, viumbe ambao kazi yao ni kushawishi shari. Na hata wanadamu wengi waovu kisingizio chao kikubwa katika uovu wao ni shetani. Wakiiba kaiba shetani, wakizini kazini shetani, wakila riba ni shetani, wajiona wenyewe wako mbali, shetani bwana amenichezea. Shetani huyu ni kiumbe mfisilifu kwa hakika, lakini katika Ramadhani kwa rahma ya Allah kwa viumbe wake, huyu kocha wako huyu ambaye anakushawishi shari anafungwa jela kwa minyororo kwa namna anayejua Allah subhanahu wa ta'ala, hayupo tena. Sasa tukiona unaendelea na uovu, shaitani ni wewe, kwa sababu minal jinnati wan nasi ashayatinu yatanawwaun, kuna mashaitani wa kijini na kuna mashaitani watu. Wakati mwingine tunaogopa kumwambia mtu wewe shetani, atapigana, lakini pengine tukapata fursa ya kuambia katika Ramadhani, twakuona bado unalewa tembo, bado unakula mchana, bado ni mtu wa maasi ya kila aina, na mashetani wenyewe makocha hawapo, wamefungwa. Shetani nani? Tuna fursa kuambia shetani aliyebakia hapa Pongwe anayetushughulisha ni wewe. Mtume anasema watughallu fihi shayatin, na wanafungwa minyororo mashaitani. Kisha anawapa bishara, fihi lailatun khairun min alf shahr, pana usiku huo ndani ya Ramadhani, huo usiku ni bora kuliko miezi 1000. Lailatul Qadr, ule usiku wenye cheo ambao umo ndani ya Ramadhani, hasa kwenye kumi la mwisho, hasa kwenye yale masiku witri. Man hurima khairaha faqad hurima. Mtume malizia akisema atakayenyimwa khairi za hiyo Lailatul Qadri, huyo kanyimwa bado. Akikosa khairi hizo, huyo amekosa. Kama kuna watu wamekosa, huyo kakosa mno kwa zile khairi ambazo zimo ndani ya huo usiku wenye cheo. Hili ni jambo la nne ambalo tumefunzwa kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa jambo hili, kufurahi na kubashiria. Sasa Waislamu wengi leo hawako hivyo. Kuna watu miaka yote wao ni kuutia dosari mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanahesabu miezi na baadhi yao wanafunga funga, lakini ni watu wa kuutia lawama mwezi wa Ramadhani kwenye kila kitu. Utawasikia wasema, haya sasa kizaazaa hicho, Ramadhani yaingia sasa, mwezi wa kukonda huu, tutapukutika hapa, suruali pia hazitukai, mwezi wa gharama sasa huu, iftari nini, na wajua iftari hizi kila kitu nazi, iftari za kuchemsha hazipendezi. Lawama ni muoga wa ibada, alafu ni muoga wa maisha, kwa sababu yeye anaitazama Ramadhani kwa jicho moja tu la kidunia, Kama nitakuja kueleza hapo mbele. Hawa tunao, sikwambii baadhi ya wafanyabiashara wa Kiislamu wenye mahoteli, wenye vibanda vya kawaida vidogo vidogo, wa masokoni na maeneo mengine, wanavyolalamika ikiingia Ramadhani kama ni mwezi umekuja kuziba riziki zao. Hii ni kinyume kabisa na alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Wao walikuwa wanabashiriana kheri kwa kuingia mwezi wa Ramadhani, wanafurahi. Na huo ndio utaratibu wa sawa kwa Waislamu wote. Tuufurahie mwezi wa Ramadhani, tuupokee kwa mikono miwili kwa kutumia njia hizi ambazo ahlul ilmi wanazieleza. Tusikubali kukumbwa na mawimbi ya watu wasiofuata dini, pengine wameathirika na mila za makafiri na vibaraka wao ambao huchukia kwa maksudi ibada za Waislamu kwa chuki walizokuwa nazo, na baadhi ya Waislamu wajinga wakaiga chuki hizo, ukawasikia wakizungumza kuutia ila mwezi wa Ramadhani na kuusema vibaya mwezi wa Ramadhani. Tuwaepuke hao, tusiingie katika mfumo kama huo. Huu ni mwezi wa furaha na kubashiria kheri. Wallahu ta'ala a'la wa a'la. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabi alkiram ajma'in wa ba'd. Nikijaribu kuendelea na maneno haya ambayo nimeanza, miongoni mwa njia vile vile zinazotumika na kushauriwa na ahlul ilm katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni al-azmu wat-takhtitu al-musbaq lilistifadati min shahr Ramadhan, ni kufunga maazimio na kuweka mipango ya mapema. Sikiliza maneno, al-azmu ni kuweka maazimio, wat-takhtitu al-musbaq na kuweka mipango ya mapema, lilistifadati min Ramadhan, kwa ajili ya kupata faida na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwenye nukta hii kuna watu wengi minal muslimin ma'al asafi shadid, na masikitiko makubwa tuliyokuwa nayo, na pengine watapatikana baadhi ya watu wenye kujisifia kwamba wanafuata sunna na mwenendo wa wema waliotangulia. Pengine wakapatikana baadhi multazimin, baadhi ya watu ambao wanalazimiana na dini. Utawaona kiukweli inapokurubia kuingia Ramadhani, yukhattitun takhtitan daqiqan lakin li umuri dunya. Utawakuta wanaweka mipango, wana mipango kabambe, mipango ya mapema juu ya Ramadhani, lakini ukitazama mipango yao yote ni mipango ya kidunia. Yani wamejipanga kufaidika na Ramadhani kidunia, bali mara nyingine mipango yao mingine kwa ujinga waliokuwa nao na kasumba walizorithi ni mipango ya maasi, ni mambo yenye madhambi ndani yake, lakini wanayapanga kuyafanya ndani ya Ramadhani. Yash'urun am la yash'urun, wanapanga hivyo. Ni wachache sana katika Waislamu katika zama hizi, wachache mno ambao wanapanga mipango ya mapema, mipango madhubuti kwa ajili ya mambo ya kiakhira. Hawa ni wachache mno katika Waislamu wa zama za leo. Sasa nikitolea mfano ya mipango ambayo inapangwa na Waislamu wengi wa zama za leo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na namna maisha yao yatapokuwa ndani ya Ramadhani. Ukitolea mifano ya mambo ambayo wanayapanga, baadhi yake pana mambo ya haramu, lakini yapo yanapangwa na watu kwenye familia zao au mtu mmoja mmoja, na watu wayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa mipango wanayoifanya watu wengi kuikabili Ramadhani Ni kuandaa bajeti nzuri kwa ajili ya futari zao na daku zao, wao na familia zao. Hawataki futari za kurusharusha. Kwa hivyo wanapanga mipango kabambe ya futari. Na kweli ukikuta wanafuturu au wanakula daku utapenda ile sufra, ule mkeka wa chakula umejaa, ni draft, maanjumati na violoso. Waweza ukatazama vile vyakula ukapata kama kizunguzungu, kama unaona nyota. Na watu wanasifu bwana, sisi hatuna mchezo mchezo kwenye iftari bwana. Na daku zao kadhalika. Si jambo baya, lakini mpango wao kwenye Ramadhani umeishia hapo. Ndio ufahari wao, wao na wake zao na familia zao. Wengine mipango yao hukaa vikao hasa katika Rajab, wengine kwenye Shaabani, kwa ajili ya kuzikarabati nyumba zao. Nyumba zikarabatiwe, nyumba zao wao zipakwe rangi, kama rangi imechakaa ziwekwe sawa, kuna mashimo mashimo, tiles zilizoharibika ziwekwe sawa pale. Nyumba inatengenezwa na kufanyiwa ukarabati na vifaa vya nyumba, watu kutafuta vyombo vizuri, mathemosi hayo, sahani za maana, sufuria, mahotpot ya vyakula, mabakuli. Watu utawaona wamejaa masokoni. Mpango huo wa kibajeti wa kifamilia kwa ajili ya Ramadhani, nyumba ipendeze na vifaa vyake vipya. Na kwenye baadhi ya miji ya pwani, kama mtatembea nyinyi, kuna baadhi ya nchi za Kiarabu, mtashangaa hizo bajeti ambazo watu huzifanya katika Ramadhani kwa ajili ya mambo haya. Sio jambo baya, lakini la kusikitisha watu wameishia hapo. Wengine huandaa mambo ya haramu, wakaandaa vifurushi maalum vya tamthilia, mwaita series nyingi, na movie mbalimbali maalum kwa ajili ya Ramadhani. Mzee tena kununua huko kifurushi chake, hizi movie mtaangalia Ramadhani nzima, hizi tamthilia Ramadhani nzima, awaletea nyumbani pale kwa madai kwamba wanakaza saumu. Kwa hivyo ile saumu inavyowalegeza, wanawasha TV pale kuangalia zile musalsalati. Yanafanyika sana haya, unakuta watu tele kwenye varanda pale, macho yamekodoka kwenye mamuvi katika mchana wa Ramadhani. Ni maelfu ya nyumba za Waislamu wanayafanya haya. Huo ndio mpango wao. Pana wengine wanaandaa vifaa vya michezo ya laghaw, wataandaa kete zile za dhumna, wataandaa drafti, watanunua karata, wengine keram, wengine sasa hivi kuna pool table haya jipya, au kama limechakachaka latengenezwa sawa, kwa ajili ya michezo ya laghaw katika mwezi wa Ramadhani, wakidai kwamba wanaisogeza saumu kwa michezo ile. Lakini kuna wengine wanaandaa maandalizi maalum ya kimavazi. Kuna baadhi ya vijana wa Kiislamu ikiingia Ramadhani huwaona wamevaa suruali na shati, wapiga kanzu, washaandaa bajeti yake. Kadhalika na baadhi ya wanawake utaona wamejitanda kanga zao nzuri, wamevaa madera yao marefu, mabaibui ya kustiri. Mipango hii kabambe inaandaliwa kabla ya kuingia Ramadhani. Si mwezi wa toba, mwezi wa toba bwana, japo ushungi, japo kijikanzu cha 5,000. Tunawaona watu wanaopendeza katika Ramadhani, na amepanga mpango, lakini kaishia hapo. Bali pana wengine wanapanga mipango ya kuhifadhi akiba kwa ajili ya sikukuu ya Idi. Kwa hiyo nguo za watoto wake na wake zake na gharama zao za vyakula ashazipanga kabla ya Ramadhani, na amezitia kwenye kibubu maalum. Kama ni akaunti maalum, haiguswi. Pesa hiyo ni kwa ajili ya sikukuu, na huyo bwana mkubwa hapo ashamaliza. Nyinyi msikitini zungumzeni mpaka mkauke koo, jamani, kutoa sadaka, kufuturisha, Ramadhani hii ni mwezi wa kheri. Yeye ana majipesa kwa ajili ya Idi kabla ya kuingia Ramadhani ashayatenga haya. Kwa hivyo haya mambo yenu ya kujitolea Kufuturisha waliosiofunga, yeye ajiona. Wengine wasema mimi si fala bwana, ni mtu na mipango, hatoi kabisa katika njia za kheri kwenye fursa ya Ramadhani. Ana vibubu hivyo kwa ajili ya kufaidika yeye na watoto wake ndani ya Eid. Anabaki hivyo wallahi, na ubakhili huo na mipango hiyo mpaka Ramadhani inatoka. Watu wafuturisha, watu wagawa sadaka, watu wanaohudumia mayatima, watu wanaotafuta wajane, yeye tuli. Akili yake anafikiria ifike mwezi 29, 27 na mpango wangu huo. Kwa masikitiko, hii ndiyo mipango ya baadhi ya Waislamu katika Ramadhani, na mingine iko mingi, ninajaribu kuiwacha kwa sababu ya wakati. Ayuha nasu ibadallah, alladhi yanbaghi lilmuslim, tuambiane ukweli, jambo ambalo linatakikana lenye kufaa kwa Muislamu almuwaffaq, aliyeafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, at-takhtitu ad-daqiq li umuri al-akhirah, ni ufanye mipango madhubuti kabla Ramadhani na ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kufaidika na mambo ya akhira. Haya mambo ya kidunia yasiyokuwa ya haramu, mambo ya kufutari vizuri, ya kula daku nzuri, ukavaa nguo nzuri na watoto wako na ahli zako, haya mambo ya kidunia yasiyokuwa ya haramu, bali ni haja za kibinadamu, kuyafanya kwa uzuri si jambo baya, lakini mipango yako ya akhira kupitia hiyo Ramadhani yatakiwa iwe madhubuti zaidi kuliko hiyo mipango ya kidunia. Tunacholaumu, mipango yetu ya akhira ni dhaifu, lakini mipango yetu ya kidunia ni madhubuti mno, na hili huwezi kulipinga. Wengi wetu sisi, wala usimnyoshee kidole mwenzio, kidole kielekeze kwako na familia yako na walio chini yako. Wengi wetu tumejikita kwenye kuwekeza katika dunia yetu. Uwekezaji tulioufanya kwenye dunia hatuna hata robo yake kwenye dini. Wengi wetu nasema, kama wapo wachache ambao wako nusu kwa nusu au angalau robo kwa nzima, basi Allah amewakirimu hao katika zama hizi, lakini hatuwaoni. Sasa twatakiwa tujiwekeze sisi kwenye Ramadhani kabla ya kuingia na baada ya kuingia katika mambo ya akhira. Miongoni mwa hayo ni mipango ya kuitumia Ramadhani katika taa wal ibadat. Wanatuambia wanawachuoni, an yadaa almuslim linafsihi wa liusratihi barnamijan ilmiyan lightinami ayami wa layali Ramadhan. Ni uzuri sana an yadaa almuslimu linafsihi, aweke muislamu kwa ajili ya nafsi yake, wa liusratihi, na kwa ajili ya familia yake, aweke ratiba ya kimatendo, ratiba yako maalum, swala zako, qiyamul laili yako, Qur'ani yako, nyiradi zako, dua zako, sadaka zako, khairati zako, ikram zako, da'wa yako. Aweke ratiba maalum kwa ajili ya kufaidika na masiku ya mchana wa Ramadhani pamoja na zile nyusiku za Ramadhani. Min qiraati alquran, shaka yasema ikiwemo kusoma Qur'an, wassalah, na kuswali swala za faradhi na za sunna, wadhikri, na kufanya dhikri miradi hizo, wadua, wa talabul ilm, na kutafuta ilmu. Pia mipango hiyo unaiweka kabla ya Ramadhani, utaongeza nini kwenye ilmu? Limetajwa hilo. Wad'awatu ila Allah, Ramadhan shahru da'wa, mwezi wa Ramadhani mwezi wa da'wa, ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipigana jihadi nyingi fi shahr Ramadhan ala sahih. Kwa hivyo wad'awatu ila Allah wa badhlul mal, na ikiwemo aweke mipango ya kutoa mali yake, biadai zaka. Sikiliza hapo, biadai zaka wasadaqat, kwa kutoa zaka, mali ya wajibu isiyokuwa yako kwenye mali yako itoe, na kutoa sadaka mbalimbali ambazo sio za wajibu. Pana watu wana akili huwa wanatumia fursa ya Ramadhani, wanachelewesha zaka zao mpaka Ramadhani ili apate ujira mara mbili.
Na pana wengine hutanguliza, bado muda wa kutoa zaka, lakini anajipigia hesabu aitoe zaka pengine ya mwakani ndani ya Ramadhani. Kuna vidume hao. Na wengine anatoa zaka adhaaf, inaruhusiwa hiyo, anatoa zaka za miaka miwili au mitatu mbele ndani ya Ramadhani, hana wasiwasi kwa ghera ya ile fursa ya Ramadhani. Na yasiyokuwa hayo katika mambo ya taa. Ramadhani inahitaji mipango hii, lakini kadhalika mipango madhubuti ya Ramadhani ni al-azmu ala tarki al-athami was-sayiat, ni kufunga maazimio juu ya kuyaacha madhambi na maovu mbalimbali. Bali wat-taubatu sadiqa, weka mipango ya kufanya tauba ya kweli kwa Allah min jami'i dhunub wal-iqla'u anha wa adamu al-audati ilaiha, ujivue kwenye madhambi na uweke azma Muislamu kwamba hurudi tena. Mimi insha Allah kuanzia Ramadhani hii nabadilika, mimi ninakuwa mwingine, hayo niliyofanya basi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Nikiingia msikitini sitoki tena, nikivaa kanzu hii Ramadhani insha Allah sivui tena. Kuanzia leo, kama ni binti au ni mwanamama wa Kiislamu, hijabu hii niliyovaa kwa ajili ya Ramadhani sivui tena. Hili ndiyo vazi langu, huu ndio utaratibu wa maisha yangu. Sasa nimebadilika. Habari ya visuruale, vimini, vijikanga vya ovyo ovyo, basi. Hii ni mipango ya watu wenye akili katika Uislamu ambao wana hofu na Mola wao. Tujipange hivyo. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah nyote enyi waumini, rudini kwa Allah. At-tauba huwa ar-rujuu, rudini kwa Allah, Allah anawapokea. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sema Muhammad, waambie wao, waambie hao, enyi waja wangu ambao mmezikatia tamaa nafsi zenu kwa namna mlivyofanya madhambi mengi, msikate tamaa na rehema ya Allah. Allah anasamehe madhambi yote. Na ndiyo maana hadithi ya Abi Huraira inda al-Imam Tirmidhi, katika mambo ambayo hufanyika katika usiku wa kwanza wa Ramadhani, naifupisha, anasema Mtume alayhi salam, wa yunadi munadin minas sama, na usiku wa kwanza wa Ramadhani ananadi mwenye kunadi kutoka mbinguni, ya baghi alkhair aqbil, e mwanadamu Muislamu unayependa khair zielekee khair, wa ya baghi alshari aqsir, na wewe Muislamu mwenye kupenda shari acha shari, koma. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Na Allah ana makundi makubwa makubwa ya watu anayaacha huru na moto wa Jahannam. Pana watu wanasamehewa, walikuwa wanastahiki moto kwa madhambi yao, Allah anawasamehe katika mwezi wa Ramadhan, anawaacha huru na moto wa Jahannam. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Wito huu anaufanya mwenye kunadi kutoka mbinguni kila usiku wa Ramadhani. Hizi ni fursa za mwezi wa Ramadhani. Jambo jingine ambalo wanalitaja ahlul ilm la kupokea mwezi wa Ramadhani, al-ilmu wal-fiqhu bi ahkami Ramadhan. Na hapa ndipo penye gogoro, lazima tusome tupate fikihi, elimu, maarifa ya kiibada kuhusiana na hukumu za Ramadhani. Fayajibu ala almu'mini an ya'budu Allah ala ilmin wa la yu'dharu bijahli alfaraid allati faradaha Allah. Fahamu kwamba hakuna udhuru anapewa mtu kwa kutokujua mambo ya faradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafaradhisha. Hakuna udhuru kwako wewe ikiwa ni mjinga hujui hukumu za faraidhi. Yani mimi sijui kuswali bwana, waona ushamaliza, wajua mimi maamuma bwana, hiyo swala yenyewe ndugu yangu tia maji, tia maji tu, alafu wazungumza hivi kama zuzu, waona kwamba huo ni udhuru.
Kwenda hivyo hivyo mwenyewe Mungu atatuchagua huko mbele. Allah ameshaweka utaratibu, jichagulie mwenyewe bwana. Lazima usome mambo ya ibada za wajibu, itikadi yako, misingi ya tauhid. Haya mambo hayahitaji niaba, huwezi kusomewa kwa niaba. Hayo mengine ya kutabahar, ukabobea katika nahwu, ukabobea katika usulul fiqh, ukabobea katika usulul tafsir, ukabobea katika ilmu alhadith, hayo ni kheri ukayajua na ni jambo kubwa. Lakini ukishindwa, kuna vidume vipo vikafanya, basi umepona, kwa sababu ni faradhi ya kifaya, utabebwa na vidume vingine kwenye mlango huo. Lakini funga yako pia tukufungie sisi, somo yako mwenyewe. Sasa ni lazima ukae usome. Kwa hivyo Ramadhani watu wanajiandaa nayo kwa kusoma hukumu mbalimbali za kifikihi zinazohusu jambo la saumu na utaratibu wake mzima kwa wanawake na kwa wanaume. Na ndiyo maana baadhi ya wanawachuoni akiwemo Ibn Uthaymeen amehimiza kwenye baadhi ya vitabu vyake darasa za kuhusu ahkamu za saumu. Nini maana ya saumu lughatan wa shar'a? Haya ni yapi masharti ya saumu? Nini mubtilati saum? Mambo gani yanabatilisha saumu? Adabu za asaim, mambo kama haya anahimiza yafundishwe kabla ya Ramadhani, ili watu wajue watafunga vipi, ataswali vipi tarawih, hiyo witri inaswaliwaje, hiyo i'tikafu unakaaje, alafu ahkamu zake ni zipi. Yafundishwe hayo kabla ya Ramadhani. Kuna makosa tunayafanya watu wengi katika miji mingi. Madarasa ya Ramadhani yanafunguliwa ndani ya Ramadhani, kitabu kubwa linaanza kufundishwa Ramadhani ya kwanza, mpaka Ramadhani yaisha watu hawajafikia darasa ya swala ya tarawih, bado wanazungumzia nia na shurutu siyam. Sasa Ramadhani inaisha, wanafanya itikafu za kijinga, witri za kijinga, wanaswali bila ilmu, kwa sababu madarasa ya Ramadhani yamechelewa, Ramadhani ikatangulia. Lakini alhamdulillah, masajidu salafiyin tafuhu bil ilm, misikiti ya masalafi imesheheni elimu katika mambo hayo, bali magrupu yao, rekodi zao mbalimbali zimejazana kwenye website mbalimbali. Waweza ukafuatilia ukajifunza somo yako kwa uzuri, bilhujjati wal burhan. Tatizo mmelala Waislamu wengi, fursa mnazo, hayo masmartphone mwayatumia vibaya, kuangalia mambo yasiyokuwa na faida, kanawati za mambo machafu, mnatumia kibiashara tu. Lakini mkitumia hivyo vifaa kwenye kutafuta kheri, mtazipata kheri nyinyi na familia zenu. Sasa watu wasome saumu na ahkamu zake, ni katika mambo muhimu kwenye kuipokea Ramadhani, kwa sababu kwenye miji yetu hii wallahi utadhani huu Uislamu umeingia juzi. Huo ujinga uliokuwepo katika mambo ya kiibada. Hii saumu hii, jamani, saumu imeingizwa vituko humu katika miji na hawa mashekhe wa kubabaisha babaisha, tia maji tia maji. Saumu imetiwa vitu vigumu vingine. Na huko zamani kabla ya kusoma ilikuwa hata sisi tuyafanya mambo hayo. Pana watu humu waambiwa ukiwa umefunga haifai kumeza mate yale makubwa, kama ni vijimate basi ni vile vidogo dogo, lakini ikiwa ni donge lile la mate, ukiyameza yale ushafungulia. Sasa kuna mtu wamuona mchana Ramadhani atema mate, utadhani ni mjamzito mwenye kichefuchefu, kila dakika mbili kayatema. Si kwamba hataki kuyameza, ni fiki hiyo alipewa, wasema wenyewe fiki ya mchongo hiyo alipewa. Sasa aogopa kuyameza, bali pana watu wamezuiliwa marufuku kupiga mswaki Ramadhani. Mswaki kalal, mswaki baada al-iftar, amma fi nahar Ramadhan as-siwak la qad yushawish fi siyamik. Jishekhe hilo limekula kilemba la danganya watu. Haya, nani kasema kuupeleka mswaki mbali pakahofiwa kwamba vikaingia vitu Ndani ya jauf, hilo linatajwa, lakini si kwa mujarradi wa kupiga mswaki tu tutembee midomo ya nuka, au kupiga marufuku watu wasitumie dawa hata kama hawaimezi. Mwadanganywa, ndio mkae msome, hakuna fikiri hiyo. Bali kuna watu si ruhusa kusukutua yale maji, unayapitisha kama umeme, ushayatema. Usiyebakishe yale maji mdomoni ukacheza nayo, utafungulia. Ndio mambo waliomezesha watu haya. Bali kuna watu hawaruhusiwi kuoga mchana Ramadhani, hakuna kuoga tena. Kama una swimming pool useme upige mbizi, ndio kabisa kupiga mbizi. Si kwamba hairuhusiwi, pana maelekezo yanatolewa. Sasa yanazungumzwa mambo haya kwa sababu ujinga umetawala. Kwa maalasaf, Waislamu wengi wanafanyia kazi haya mambo, naona mwenyewe maskini ndio wamefunga na wanashikilia bwana, wanashikilia bwana. Lakini ile fiqh ya kisawasawa ala tariqati sunna haijulikani. Mwisho nikimalizia khutba yangu katika munasaba huu wa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, naqulu wa nastaqbilu shahra Ramadhan bifathi safhatin bayda jadidatin mushriqa. Wallahi, tupokee mwezi wa Ramadhan kwa kufungua ukurasa mpya baina yetu. Tuufungue ukurasa mpya ulio mweupe msafi, watu wasafiane nia baina yao wao kwa wao, wao na familia zao, wao na rafiki zao. Lakini kubwa zaidi ya hilo, watu watakase nia zao kwa Mola wao, watu wawe wa kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye mafundisho aliyokuja nayo. Wanatuambia ahlul ilm, kusafisha ukurasa wa matendo, takunu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala bitawbati sadiqa, utasafisha ukurasa wako ili uwe mweupe, uwe msafi pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa uliyemkosea. Kulluna dhu khata, sote tunakosea, hakuna yeyote atakayepata ujasiri asimame mbele yetu ajipige kifua kwamba mimi sina dhambi bwana. Hayupo huyo katika wanadamu. Ni hao waliokingwa tu na makosa min al-anbiya. Sote tunakosea, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe msamaha kwa tauba ya kweli, lakini tufungue ukurasa mpya ma'a rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam an-nabii al-ummi. Tufungue ukurasa mpya na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nabii huyu asiyejua kusoma wala kuandika, lakini kapewa amana ya wahi, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam akaifikisha amana kwa ukweli, akasifiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli wa amana aliyoibeba na namna alivyoifikisha. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Mtume leo angezua, angemalizwa, angeadhibiwa kwa adhabu kali. Anaeleza hayo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini alayhi salatu wassalam kaufikisha Uislamu kwa uadilifu biaqwalihi wa af'alihi wa takriratihi wa akhlaqihi alayhi salatu wassalam. Atuambia, taraktukum ala albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewaacha ninyi Waislamu katika viwanja vyeupe, dini yetu iko safi, kaipigania alayhi salam huwa wa ashabuhu alkiram radiyallahu ta'ala anhum. Mchana wa dini hii ni kama usiku wake, hutofautishi wewe baina ya usiku na mchana. Dini yetu imeng'aa, mafundisho yako wazi, mafundisho ya kweli yenye maslaha kwa kila zama na kila mahala. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yana viwango vya kuchunga haki za watu, haki za binadamu, bali hata haki za wanyama, bal hakul jamadat, hata haki za viumbe vigumu.
Mawe na milima. Uislamu umechunga haki hizo. Tusafishe ukurasa wetu na mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bitaatihi fima amar, kwa kumtii mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mambo aliyoamrisha, wajnabi ma naha anhu wa zajar, tujiepushe tuyaache yale yote aliyotukataza mtume alayhi salam na akayakemea. Lakini tufungue ukurasa mpya ma'al walidain, na wazazi wetu ikiwa wapo hai, na ikiwa wamekufa tuwakumbuke, na ikiwa wamekufa wana ndugu zao, tuna ammi zetu, tuna mashangazi zetu, hao ni wazazi wetu, mama zetu wadogo na wakubwa, hao ni wazazi wetu, kama wale wetu waliotuzaa hawapo. Tufungue ukurasa mpya na wazazi wetu, wal aqaribi, na ndugu wa karibu, wal arham, na wale jamaa zetu ambao tunashirikiana nao katika mafuko, sisi na wao ni fuko moja, tuthamini udugu huo. Wazauja, tufungue ukurasa mpya na wake zetu, namna tunavyoishi nao, tunavyowahudumia, tunavyowanasihi, tunavyochunga utu wao na ustaarabu wao. Tuwasamehe walipokosea, tuwaombe msamaha tulipowakosea. Hakuna jemedari bwana katika maasi, hakuna ubabe huo katika dini. Huo ndio Uislamu. Safhatun jadida maa auladina, ukurasa mpya tuufungue na watoto wetu. Baadhi yetu tuna visasi na watoto wetu. Kuna watu hawazungumzi na watoto wao, watu hawasemani, wamewekea na shonde kwa mambo ya kimaslahi, wallahi ya kidunia tu. Tufungue mafundo hayo, tuziite familia zetu, tukae pamoja lillahi ta'ala. Ramadhani inataka hivyo bwana, bilbirri wasila, tufanye wema katika yote hayo na kuunga udugu wetu. La mwisho ninalomalizia, tufungue ukurasa mpya, safhatun jadidatun baydha'u mushriqa ma'a almujtama', tufungue ukurasa mpya na jamii yetu, alladhi naishi fihi, hii jamii ambayo tunaishi na wao, sisi ni kama wao. Huwezi kukwepa jamii yako, wala sisi hatuna maajabu yoyote kwenye dini yetu, na huwezi ukaishi umejifungia vioo ushiriki na jamii yako. Tunashiriki katika yote yenye kufaa, na sisi ni wa mbele zaidi kwenye kusikiliza jamii na kuitii na kuisaidia. Usalafi si ujabari, usalafi si ubabe bwana, usalafi si kukunja ndita, usalafi si ubaguzi, usalafi si utapeli, usalafi si ubabaishaji, usalafi si uongo, usalafi si kujisifia kwa ambayo huyafanyi. Usalafi ni hakika, usalafi ni ukweli. Ndiyo maana ile salafia ile ukiibeba we mwenyewe unauona uchungu wake, kwa sababu uko tayari kujinyima wewe, dawa ikaenda. Tujitolee katika jamii, tuwe nao. Alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairu min alladhi la yukhalituhum wala yasbiru ala adahum. Muislamu ambaye, hadithi ya Mtume sallam sahih, ambaye anachanganyika na watu na akasubiria maudhi yao, huyo ni bora kuliko asiyechanganyika nao na havumilii maudhi yao. Usione ndio ni sawa sawa tu kujifungia mageti na vioo nyumbani kwako, hutaki mazoea. Sitaki mazoea na watu, wasizoee watu wa Kongo bwana, sitaki mazoea. Huo sio usalafi. Dini yetu utazoeana na watu, minal muslimina wal kafirin, katika waislamu na makafiri, wa kullum bihasabihi, na kila mmoja utaamiliana naye kwa kadri ya viwango vyake, kwa mujibu wa dini yako inavyokuruhusu. Afdalun nas anfa'uhum linnas, qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu bora ni yule ambaye ana manufaa zaidi kwa watu. Kwa hivyo dini yetu hii itangae kwa watu wengine. Ile as-salafia wal-hanafia as-samha tuifikishe kwa watu. Yassiru wala tuassiru wabashiru Wala tunaffiru inma bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin. Tuyasoma hayo. Hizi ni baadhi ya dondoo kwenye kufungua ukurasa mpya katika njia hii ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe tuwe ni wenye kudiriki Ramadhan tukiwa ni wazima na afya, na kuipa haki yake kwa ibada, kwa kufunga na kusimama qiyam na kufanya dhikr na qiraat al-Quran na khairati mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatul ula asitufanye katika wale ambao wana nyoyo ngumu, wanapokumbushwa hawakumbuki, wanabaki kama walivyokuwa, kama vile hawajakumbushwa. Alainishe nyoyo zetu tuyasikie haya na tuyafuate. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila huna wa aqimis salah.